Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Doris John. John sio jina la baba yangu, John ni kaka yangu. Lakini baba yangu anaitwa Fideli. Nafikiri leo nitakaposhuhudia kila mtu ataelewa kwa nini nasema anaitwa Doris John. Mnamo mwaka 2004, kwanza hapo zamani wazazi wangu walipata neema ya kufunga ndoa kwenye kanisa la Roman Katoliki, lakini mnamo mwaka 2004 waliachana. Walivyoachana, mimi na kaka yangu John tulibaki na baba yetu. Lakini baba yetu alioa mwanamke ambaye pia ana watoto wawili ambao wanalingana umri na mimi na kaka yangu John. Lakini tulivyokuwa tunaishi nyumbani, tulikuwa tunaishi mimi na ndugu yangu John na huyo mke wa baba, yani mama yangu mdogo. Sasa tumeishi wote kwa pamoja, lakini mama yetu alikuwa anaweza akakaa hata miezi mitatu, siku akitukumbuka anakuja kutusalimia kama mzazi, lakini alikuwa hawezi kufika hata uani pale tunapoishi. Alikuwa anakaa tu barabarani, tukimwona tunamfuata anatusalimia. Lakini yule mama yetu mdogo baadaye baba akirudi anasema mama amekuja pale ameanzisha ugomvi, amepigana sana. Kwa hiyo baba akawaambia ndugu wa mama yangu kwamba mwambieni ndugu yenu asije hapa, mimi nitampeleka polisi. Kwa hiyo hali ikapelekea mama pia hawezi kuja kutusalimia pale. Lakini pia tulivyoendelea kuishi, baba yetu akaa akitusema chochote anaenda anatuambia hamna akili kama mama yenu. Hata kama watoto tulikuwa hata tukivunja kama vyombo wakati wa kuosha na nini, hata yule mama anapenda kutuambia nyinyi mtakuwa mna maisha mabaya kama ya mama yenu, mtakuwa hamna akili kama mama yenu. Ikafikia hatua majirani wote ambao walikuwa wanatuzunguka wakaamini hawa watoto hawana akili kama mama yao. Basi tumeishi hivyo. Baba yetu yani tulikuwa sisi tukimsalimia tu anaitika, lakini tukiumwa, tukiwa tunahitaji lolote, yani haji hata kutusalimia kama umelazwa. Kwa mfano mimi niliwahi kulazwa na hakuja kabisa. Kwa hiyo tumeishi hivyo kwa muda mrefu, lakini watoto wa yule mwanamke wakija anawasalimia vizuri kama watoto, anawajulia hali, yani wanafurahi, wanakuwa kama wamekuja kwa baba yao. Kwa siku zilienda, baadaye mimi nikaa nimeondoka nimeenda kuishi na mama yangu. Kwa hiyo mara ya mwisho kumuona baba yangu ni hivyo nilivyoondoka pale kwenda kukaa na mama yangu, ndio ilikuwa mara ya mwisho kumuona na kumsalimia. Kwa hiyo miaka imeenda, nakumbuka ilikuwa ni wiki iliyopita mama yangu akanipigia simu. Kwa hiyo kipindi chote hicho mimi na baba yangu tulikuwa hatujawahi kuongea. Kwa hiyo kuanzia 2012 mpaka leo 2021. Mama yangu wiki iliyopita alinipigia simu akaniambia nimeenda msibani, baba yako mdogo alifiwa na mtoto wake. Lakini tulivyokuwa msibani nimekutana na kitu cha ajabu sana, nimeshangaa. Nikamuuliza umekutana na nini? Akasema kwa mara ya kwanza leo nimekutana na baba yenu amenisalimia.
Makofi kwa Bwana Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu, piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Ehe, karibu mama uweze kuendelea na ushuhuda wako.
Akasema leo nimekutana na baba yenu amenisalimia. Nikasema naamini ni Jehova Wedi ameikumbuka familia yangu, kwa sababu haiwezekani kwa hali ambayo tulikuwa tunakaa kama angeweza kukusalimia.
Time for deliverance. The man of God, Prophet Samuel.
Nani wewe? Wewe ni nani? Nani wewe? Umeingiaje ndani yake? Umeingiaje ndani yake?
Eti anasema Mungu anaweza kuandika historia mpya kwa wazazi wake, hataweza. Anajua muda nilioinvest kuvunja ile ndoa. Hataweza, hataweza. Hataweza, mwambie hataweza. Mimi nimeshawasababisha yule mama atakuwa mlevi tu. Huyu mtoto wala hataweza kitu.
Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Somebody free, right? Are you free? Are you free? Hebu simama ulipo, simama ulipo. Enjoy your freedom. I want to see you dancing. I want to see you dancing. Freedom of Jesus. Celebrate freedom of Jesus. Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Somebody say, celebrate, celebrate freedom, celebrate,
Celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus.
celebrate,
Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus.
celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Are you free? I am free because I am in your presence now. I am free because I am in your presence now. I am free because I am in your presence. Testimony continues.
Lakini pia Mungu hakuishia hapo. Naona aliona kwamba sijaelewa kwa undani zaidi nini alifanya. Ndani ya wiki hii mama yangu akanatembea njiani, wakakutana bahati mbaya, na haijawahi kutokea toka walivyoachana wakakutana njiani bahati mbaya. Mama akasema nilivyomuona nikaa nataka kubadilisha njia asinione, lakini akaniita, Mama Joni, Mama Joni, unaendeleaje? Mama akasema ikabidi sasa nisimame tusalimiane, maana aliniita. Nikamwambia mimi naamini ni Mungu anataka kuondoa vitu ambavyo vilikuwa sio vya kwake. Kwa hiyo nikamtukuza Mungu kwa hilo. Lakini kipindi chochote ikumbuke kwamba mimi hajawahi kuongea na mimi. Lakini juzi kaka yangu alinitumia message. Akasema baba amenipigia simu, ameniambia hivi, anajua hauna namba yake ya simu, lakini amesema kama hautojali anaomba umpigie.
Haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu, piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kama una furaha pamoja na huyu dada, kwani usiongeze makofi? Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Thank you Jesus.
Nikamwambia amekwambia kuna nini? Akasema hamna kitu, lakini ameniambia hivyo tu, anaomba umpigie. Basi nikasema mimi nataka nimpigie siku ya Jumapili, kwa sababu siku ya Jumapili ndio siku ambayo naenda kumwabudu Mungu, nitampigia Jumapili. Kwa hiyo leo asubuhi nilivyoamka, nimemaliza kujiandaa, nikampigia. Nimepiga kama mara mbili akawa hapokei. Nikasema leo sitaondoka humu ndani mpaka niongee naye. Basi akawa amepiga mwenyewe, nikapokea. Akanisalimia vizuri, nikamwamkia pale, akaitika vizuri. Akaniambia lakini sijajua naongea na nani. Nikamwambia unaongea na mimi Doli. Akasema kumbe ni wewe. Akasema ise, nimefurahi sana kuongea na wewe. Nikasema mimi pia nimefurahi sana kuongea na wewe. Akaanza yani ameongea vitu ambavyo alikuwa haongeagi huko zamani, kwamba ndugu yako fulani alikuwa anakutafuta, yani vile vitu vya yani kama vya kukusanyika vya kifamilia zaidi, kwamba fulani pia alikuwa anakuulizia uko wapi, mbona umejitenga. Nikamwambia mimi sijajitenga, nipo. Kwa akaanza kunipa taarifa za watu wengi, tumeongea maongezi marefu, lakini mwisho wa maongezi yetu nikamwambia mimi nilivyokuja Dar es Salaam, kitu kikubwa nilichokipata, nilipata neema ya kuokoka. Nikamwambia nilipata neema ya kuokoka, huwa na stari kwa hapa nimejiandaa, ndio nilitaka nitoke niende kanisani. Na pia namtukuza Mungu kwamba Toka nimeokoka kwa kweli hakuna mtu aishawahi kunisupport. Hata rafiki nimemwambia nimeokoka anifariji, basi umechagua njia nzuri, hayupo. Yeye leo ndo amekuwa mtu wa kwanza kunisupport.
Haleluya, haleluya. Hebu ongeza makofi kwa Jehova we. Jehovah we, Jehovah we, Jehovah we. Yes, he is mighty to save.
Kwa nilipomwambia nimeokoka akaniambia katika kitu bora ulichochagua kwenye maisha yako ambacho hautajuta kukichagua ni kusali.
Haleluya.
Akaniambia umechagua kitu kikubwa na Mungu atakutendea kitu kikubwa kwa kitu ulichochagua, hautokuja ukae uamini. Kwa hiyo kwa kweli ninamshukuru sana Mungu, nimeweza kuongea na familia yangu na wao pia wameweza kusalimiana. Kwa hiyo naamini tumekuwa familia kwenye ulimwengu wa kiroho kwa sababu tunaweza kuzungumza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kweli amenitendea kitu kikubwa sana na sikutegemea kabisa.
Kanisa, ongeza makofi kwa Bwana Yesu anayeyajibu maombi ya watoto wake. Piga makofi kwa Jehova wetu. Wa mama, shangilia Yesu kwa ajili ya hicho ambacho amekifanya Mungu neno. Haleluya. Oh, amemrejesha mama na baba. Wamekuwa na muunganiko tena, wameweza kuzungumza. Amemrejesha mtoto kwa baba, amemleta baba kwa mtoto. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea dada.
Kwa kweli ninamshukuru sana sana Mungu wa mahali hapa. Amenitetea kwa kiwango vikubwa sana kwa sababu mara zote nimekuwa nikiibeba familia yangu, lakini nilikuwa nikikaa mimi mwenyewe ndani peke yangu nikitafakari, mimi mwenyewe najikatia tamaa, nasema Mungu anaweza akanitendea vitu vingi, lakini hili naona kama halitawezekana. Lakini nimemshangaa Mungu amelifanya kwa wepesi mno, yaani mpaka mimi mwenyewe nimebaki ninashangaa sana. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo waumini wenzangu, niongee ukweli, kwa kweli hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Kwa hiyo hata kama una changamoto ngumu kiasi gani, mkabidhi Mungu, alafu yeye ataifanya kwa muda wake. Kiukweli sikutegemea kama naweza ikawa kwa muda huu, sikutegemea. Kwa akili zangu labda ungeniuliza ningekwambia hivi, itakuwa labda wakizeeka, lakini imekuwa hivi mapema kabisa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pia ameweza kuleta hii amani, bado tunaishi, tunaweza kuonana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana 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 sana.
Haleluya. Pige Mungu wetu makofi kwa ajili ya ushuhuda wa Doris John. Ulisema utatueleza kwa nini sasa unaitwa Doris John. Utuwekee vizuri hilo sasa.
Babu yangu mzaa baba anaitwa John. Sasa na hivyo baba yetu alikuwa hatupendi. Kwa hata kwenye madaftari ya shule mara nyingi tulikuwa tunaandika Doris John. Kwa ni hivyo, lakini mimi ni Doris Fideli John, baba yangu anaitwa Fideli. Na nimwahidi Mungu nitaanza kutumia ubini wake kwa sababu amemrejesha, yani ni baba yangu. Kwa hiyo nitaanza kutoa Doris Fideli John. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Haleluya. Haleluya. Kanisa, mpige Yesu makofi kwa ajili ya huyu dada. Na anapozungumza anaonekana kweli amemsamehe baba yake. Haleluya. Amefanya nini? Hana uchungu kwa habari ya baba yake. Kwa hiyo Mungu akubariki sana Doris Fidelis John. Mungu akubariki sana kwa ajili ya ushuhuda wako, na Yesu akutendee zaidi ya hayo ambayo ameyatenda. Wokovu unalipa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.